Siku za karibuni, kama mnavyofahamu, nyie ni sehemu yetu sisi pia katika maisha yetu. Tunakuwa muda mchache nyumbani, lakini muda mwingi tunautumia tukifanya kazi na nyie. Naomba wakati nazungumza, wale ambao wanahusika kwenye filamu ya Nuru ya Taifa, naomba msogee hapa mbele wakati nazungumza, kwa sababu hili linawahusu. Ignas na timu yako wote, naomba msogee mbele. Mheshimiwa Naibu Waziri, nataka nikutolee siri kidogo, lakini na wote ambao tupo.
Mlioitwa naomba mchangamke basi kidogo, msogee mbele.
Nimepewa ruhusa na wenye kazi hii kwa sababu kazi hii haijatoka. Mimi ni moja ya niliyofuatwa kwenye hiyo filamu. Karibuni crew yote, waigizaji, wapiga picha wote, makeup artist wote, naomba msogee kwa haraka. JB sikuoni, sijui umejificha wapi. Katika filamu hii niliombwa kuigiza, bodi ya filamu nashukuru, na bodi ya filamu ndio mratibu wa filamu hii ya kimkakati, na mimi niliombwa kucheza katika filamu hiyo. Kwa hiyo nipo katika filamu hiyo, na wakati tunatengeneza vipande ambavyo mimi nahusika, mwenzetu Fred aliumwa tukiwa Arusha. Nafikiri wengi mmesikia wanasema Arusha. Kwa hiyo sisi tulimuuguza pale Arusha, hii timu unavyoiona baadhi yetu, lakini pia wakati wanarudi kutoka safari, hii timu ndio iliambatana naye Fred. Naomba niwape pole sana na niwashukuru sana kwa kazi kubwa ambayo mmeifanya. Lakini pia Fred, wakati tukimaliza kushoot vile vipande, kila tukimaliza kuna kitu alikuwa anasema, kama mnakikumbuka. Naomba tumuage Fred kwa ujumbe ule ule aliokuwa anamalizia tulipokuwa tukifunga wakati wa kutengeneza ile scene. Kwa nasema it's a wrap for. Asanteni sana, tukae tayari kwa ajili ya kuangalia filamu hiyo, ni nzuri sana. Lakini nilipopata ujumbe huu niliwauliza directors, filamu hii tutaitoaje? Mwenyewe hayupo. Wakasema tutaona tutakachokifanya. Siri nyingine ya pili, tulitakiwa kushuti Ngorongoro, mimi na Fred. Fred alikuwa ni bosi wangu kwenye hiyo tamthilia. Tulipofika Ngorongoro, Fred alikuwa anaumwa. Kwa directors, kwa sababu ni wataalamu wa hizi kazi, walijua walibadilishaje ile story. Kwa hiyo mtakapokuja kuiona mtagundua kuna sehemu alitakiwa kuweko Fred lakini hakuwepo. Namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunitambulisha kwenye tasnia hii upande huu wa pili. Mwenyezi Mungu awabariki sana. Tuseme tena lile neno kwa Fred wakati tunashuka.